Haleluya, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niseme tu kwamba na ujumbe tu ni share kidogo na wewe kwamba bila Mungu sahihi,
Ndiyo Baba, tunasongea mbele zako kwa maombi,
bila kuwa na Mungu sahihi, bila kuwa na ibada sahihi, my dear, hautoboi.
tunakukaribisha kwa ibada hii,
Bila kuwa na Mungu sahihi au kufanya ibada sahihi au kumcha Mungu kwa namna iliyo sahihi, my dear, hautoboi kwenye ulimwengu huu.
ututawale Jehova, siwezi bila wewe mwana wa Mungu. Tumejaribu, niongoze Mungu wangu, niongoze Mungu wangu,
Nataka nikuhakikishia kwamba katika mambo mengi ambayo yanakutatanisha, kwa nini uko hivyo? Kwa nini madeni yamekuzunguka kila kona? Kwa nini unajikuta unadaiwa kila kona? Nataka usipate shida, nataka nikwambie ya kwamba bila Mungu sahihi hautatoboa. Bila kufanya ibada iliyo sahihi ya kumcha Mungu kwa namna iliyo sahihi hautoboi. Kwa nini madeni yamekuzunguka, kukwama kumekuzunguka hivyo? Nataka nikwambie hivi, wewe haumjui Mungu. Ni kweli unashiriki ibada za misa, unashiriki, unaenda ibada, unaenda kwenye misa, unakuwa na dini lako, unakuwa na namna ya kufanya ibada, na mpaka kuna saa unasema kwani mimi mbona sina kosa jamani? Lakini nataka nikuhakikishia kwamba bila Mungu sahihi hautatoboa. Utahangaika sana. Utaona kama umelogwa, kumbe la, kumbe haujalogwa, kumbe umejiloga mwenyewe. Nataka nikwambie ya kwamba bila Mungu sahihi au bila kufanya ibada sahihi hautatoboa. My dear, nataka nikuhakikishia kwamba katika namna nyingi ambayo umezungukwa na shida kila kona, mimi nataka nikwambie wewe haumjui Mungu. Kwa maana Biblia inasema kwenye Ayubu 22:21 ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Naomba unisikilize kwa makini sana. Biblia hapa inasema mjue sana Mungu, sio kidogo. Inatakiwa mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie katika namna zote ngumu unazopitia haumjui Mungu. Wengine umejua waganga wote wa kijijini kwako, wa kwenye mji wako, lakini wewe haumjui Mungu wa kweli ni nini au ibada ni nini. Kama hautamjua Mungu, bila Mungu sahihi, bila ibada sahihi, my dear, hautoboi. My friend, hautoboi. Nataka nikwambie neno la Mungu linasema hapa, linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini pia unajikuta umezungukwa na madeni kila kona. Kwenye vikundi unadaiwa, vikundi vya vikoba, kwenye silki, kwenye braki, kwenye nini, unadaiwa kila kona. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba wewe umezungukwa na madeni hayo ni kwa sababu haumjui Mungu wa kweli. Nataka nikwambie ya kwamba kwenye Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 12, Biblia inasema Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa habari na kwa kubariki kazi ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Nakwambia pale tu umeenda kukopa, umezungukwa na mazingira ya kwenda kukopa. My dear, hiyo ni moja ya laana Mungu ametupiga, ametulaani, amekulaani kwa namna hiyo, kwa sababu ungetii sauti ya Bwana Mungu wetu au ungetii sauti ya Bwana Mungu wako, wewe ungekopesha watu wala hautakopa wewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini kwa ukaidi na kwa namna yoyote ambayo unakutana na changamoto kadha wa kadha, Unajikuta wewe ni wa kwenda kukopa, wewe ni wa mrejesho mrejesho, kila mwezi mrejesho. Nataka nikuhakikishia kwamba bila Mungu sahihi au kufanya ibada sahihi hautatoboa. Mimi unayeniona hapa, Mungu amenisaidia kwa kipande kikubwa sana, sio kidogo. Kiangalia hapa, sio kidogo, sio haba. Mungu amenisaidia, amenitetea, amenipigania. Naona ni kwa sababu ya kufanya ibada sahihi wakati sahihi. Mimi nachapa kazi sana, lakini kila baada ya kazi napatikana kanisani kila siku. Leo ikiwa ni miaka 3 hivi na siku kadhaa, niko napatikana kanisani kila siku, na ndo miaka ambayo nahesabu kwenye maisha yangu, miaka ambayo najikuta ni waheri sana, najikuta nafurahia maisha yangu, hata kama nimewapoteza marafiki wa zamani, nimewapoteza wale watu ambao wanadhaniwa ni wema, ni wazuri, hata kama nimewapoteza, lakini kipindi ambacho mimi nafurahiwa nyumbani kwangu, watoto wangu, mke wangu, alafu najifurahia hata ninapopita mtaani. Hakuna mitaa ambayo sipiti kwa sababu kuna mtu ataninyoshea kidole. My dear, nampenda Mungu huyu sana, lakini nimefundishwa kwamba nisipofanya ibada sahihi au bila kumjua Mungu sahihi, nimehangaika sana, nimetaabika sana na nimezunguka sana. Lakini sasa hivi nakwambia, bila kumjua Mungu wa kweli, Mungu sahihi na kufanya ibada sahihi, my dear, hautoboi. Utahangaika sana, utalaumu watu wa kila namna. My dear, nataka nikuhakikishie, sisi tulitakiwa pengine umeokoka una miaka mingi kuliko ya kwangu na uko kanisani, lakini madeni yamekuzunguka. Mimi nakwambia shituka. Mlokole, mtu aliyeokoka mcha Mungu kweli kweli, hatakiwi kukopa kopa, anatakiwa kukopesha, kwa sababu ya namna ambavyo Mungu anasema ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako atabariki kazi ya mikono yako na hautakopa wewe, bali utakopesha wewe. My dear, kwa maneno haya machache nataka nikwambie tushituke, watu wa Mungu, tumtafute Mungu. Dunia yenyewe iko wapi? Dunia hii imekwisha. Dunia yenyewe inalewalewa, inawayawaya. Dunia imeharibika. Lakini pamoja na hayo, natamani tumjue Mungu aliye sahihi, tukafanye ibada sahihi na tukamche Mungu kwa namna iliyo sahihi sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Nitakujia tena siku nyingine. Amen, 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 amen.